He was shipwrecked.
Aliharibikiwa na meli.
Huh. So that tells me there is a cost.
Hii inanikumbusha kwamba kuna gharama,
Huh? There is a cost to having and carrying the anointing.
kuna gharama ya kubeba upako.
Uh-huh. And so the question becomes, am I willing to pay the cost
Na swali sasa linakuwa, niko radhi kulipa gharama
to have the anointing?
ya kubeba upako?
Uh-huh. Amen?
Amen.
Because many people see
Kwa sababu watu wengi
people that are very anointed.
huwaona watu walio wenye upako
And they say, I want to be like that.
na wanasema nataka niwe kama yule,
Uh-huh. But they don't realize what it's going to cost them.
lakini hawajui gharama ya kuwa kama yule,
Because if they did, they'd never ask for it.
kwa sababu hawajawahi kuuliza hivi gharama yake ikoje.
Uh-huh. Amen.
Amen.
So next time you see somebody that's very anointed,
Sasa wakati mwingine ukimwona mtu ambaye ana upako sana,
just wonder and think, what did they have to do? What did they have to suffer to get there?
inabidi ujiulize swali hili, hivi ni mateso gani anatakiwa kupitia ili uwe kama yule?
Amen.
Amen.
Uh-huh. Amen. And so Ananias, he did what God called him to do.
Kwa hiyo Anania akafanya Mungu alichomtuma kufanya.
And he said, Brother Saul,
Akasema, ndugu Sauli,
Jesus has appeared to me, and he sent me that you might receive your sight
Yesu amenitokea kwamba upewe kuona
and be filled with the Holy Ghost.
na ujazwe na Roho Mtakatifu.
Amen?
Amen.
And so he went and preached to him and prayed for him.
Na akamhubiria, akamwombea,
And immediately there fell from his eyes as it had been scales, and he received his sight forthwith and arose and was baptized.
na mara vitu vikamtoka kwenye macho kama magamba vikadondoka, na akajazwa Roho Mtakatifu na kubatizwa.
Amen?
Amen.
So immediately.
Mara.
Uh-huh. See, when you get born again, it's immediately.
Unajua kuokoka ni mara moja.
Uh-huh. When you get really born again, there should be an immediate change.
Unajua ukiokoka inatakiwa litokee badiliko la mara moja.
Is that right?
Ni sawa eh?
Uh-huh. And he was born again. Before he was baptized, he was born again.
Na ameokoka, unajua kabla ya kubatizwa.
He got baptized because he was born again.
Unajua alibatizwa kwa sababu ameokoka.
Amen. Because the Bible said that water does not save you,
Biblia inasema si maji yatakayokuokoa,
but the answer of a good conscience toward God.
lakini ni ile dhamiri safi kwa Mungu.
Uh-huh. Amen.
Amen.
And so, if we keep reading the story,
Kwa tukiendelea kusoma hiyo habari,
after that, Paul, he just killed a few Christians here and there after that.
kwa hiyo Paulo,
He just killed a few Christians here and there after that.
baada ya hilo Paulo aliwaua Wakristo wachache wachache baadaye.
Is that what it happened?
Ndivyo ilivyotokea.
That's not what he did?
Ndivyo ilivyofanya.
Huh?
Hapana.
Huh?
Say no.
Huh? Are you sure?
Una uhakika?
Ndio.
You mean he just stopped killing Christians altogether?
Unatakiwa uache kuua Wakristo mara moja?
That's how it should be with us when we get born again.
Ndivyo inatakiwa tuue sasa tukiokoka.
We don't just keep doing a little sin here and there,
Hatupaswi kuendelea kuua vitu, kufanya vitu vichache vichache.
but we stop doing sin altogether.
Tunatakiwa tuache kufanya dhambi zote kabisa.
Amen?
Amen.
Amen.
Because we hear people say, well, I'm waiting on the Lord.
Kuna watu tunawasikia wanasema ninamsubiria Bwana.
No, you're not waiting on the Lord.
Hatumsubiri Bwana.
The Lord is waiting on you
Bwana ndo anayekusubiri wewe kumsikia anaposema.
to give him your sin. Amen? Uh-huh. Amen?
Amen.
And so it says that he received meat.
Akasema akapokea.
Uh-huh. He spiritually, he began to read the Word.
Katika roho alianza kusema neno.
Uh-huh, because we come off the milk and come on the meat, right? Come off milk, go on meat.
Okay. Achana na maziwa, twende kwenye nyama.
This is the meat.
Hii ni nyama.
This is the meat.
Nyama.
Uh-huh. Amen.
Amen.
Uh-huh. So you come off milk like a baby.
Unaondokana na maziwa ya mtoto mchanga,
You come on the meat.
unaanza nyama.
When you get born again, you come off milk and you come on to the real meat of the word.
Ukiokoka unatoka kwenye maziwa, unaanza kula nyama ya neno la Mungu.
Amen?
Amen.
And so when people really get born again,
Kwa hiyo watu wanapookoka
they will get a hunger for the word.
wanaanza kupata njaa ya neno la Mungu,
They'll want to know what it says.
wanaanza kutaka kujua linasemaje.
So I many times wonder about people that say they are born again, but then don't have any desire to know anything about the word.
Sasa mshangao wangu ni kwamba kuna watu wengi sana wanasema wameokoka, wameokoka vizuri, lakini hawana shauku ya kusoma neno la Mungu.
Something is not right.
Jambo hilo sio sahihi.
Amen?
Amen.
And so Paul, he got a desire for the word.
Kwa hiyo Paulo akapata shauku ya neno.
And so it says that in verse 20, he went to the synagogue.
Kwa hiyo katika mstari wa 20 anasema akaenda kwenye sinagogi.
When he got born again, he went to church.
Alipookoka tu akaenda kanisani.
When you get born again, you'll want to go to church somewhere.
Unapookoka unahitaji kwenda kanisani.
Because I hear people say, well, I'm born again,
Kuna watu nawasikia wanasema, mimi nimeokoka,
but I don't like going down to that church.
lakini kwenda kanisani sio lazima.
Something is not right
Kuna jambo haliko sawa
when you do not want to be in fellowship with other believers.
unapokuwa hauna ushirika na wengine.
Amen?
Amen.